Bwana aliye mbele yetu ni shabiki machachari sana na hatari wa klabu ya Yanga, msimu mwingine muite Dosa, mzee wa mipango, mzee wa bandari, airport, posta ndo maeneo yake Kigamboni na kujidai. Mnyama anampasua mtu sita hapa. Anaweka alama kwamba kizaazaa hichi kingemkuta mtu tarehe 8.
8 imeshapita. Leo ni tarehe 13. Right, 14, right. Hatuwezi kuzungumzia mambo ya tarehe 8, yameshapita. Tunahitajika kuzungumza mambo ya leo. Lakini jambo moja tunataka kukwambia kutokana na muda ni mfupi sana. Leo ningelikuwa mimi ndo referee. Leo ningelikuwa mimi ndo referee wa mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Leo hii ningehakikisha kwa namna yoyote Elia Mpanzu anapewa red card.
Elia Mpanzu tena?
Leo Ningelikuwa ndo referee.
Kuna makosa kafanya?
Ningehakikisha, ningetafuta sababu yoyote Elia Mpanzu anapata red card. Wote performance kwa Elia Mpanzu brother.
Okay, yani kiwango bora kiasi ambacho Lisa anawanyanyasa wenzie.
Moja ya mchezaji aliyokuwa mwiba Simba zile Dodoma Jiji, basi mweke Elia Mpanzu.
Kafanya unyama sana.
Brother, nchi yetu ina shida ya mawinga. Timu zetu zina shida ya mawinga. Hatuwadharau waliokuwepo, hatuwadharau waliopita, lakini lazima tutengeneze heshima kwa wachezaji ambao wanaonyesha kunyanyua mpira wetu wa Tanzania. Brother, sina maneno mengi ya kusema leo kutokana tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile pia tupo kwenye mwezi wa Kwaresma. Miezi hii nataka kusema ukweli tu.
Leo wewe ungekuwa referee ungeomba tu akapumzike ili asiwadhalilishe Dodoma Jiji.
Yeah, of course.
Ina maana wewe unaamini Mpanzu leo alistahili kuwa man of the match?
Hata aliyepewa pia amestahili.
Lakini ungekuwa referee usingeomba Kibu atoke.
Yeah, Kibu nilitamani acheze kwa muda mrefu sana. Na katika mchezaji ambaye nilitamani siku yoyote, dakika yoyote afunge basi ni Kibu Dennis. Brother, maumivu ya mtoto anayejua mzazi. Sisi ambao tumecheza mpira vichochoroni, sisi ambao tulikuwa tuko kwenye position za ufungaji, tunaumia sana tukikaa muda mrefu bila kufunga magoli. Brother, nilikuwa najua maumivu makubwa anayopitia Kibu Dennis. Na ukitaka kufahamu hilo, angalia baada ya mechi kufunga tu goli, Kibu Dennis anakwenda kuambia mashabiki wake, sasa mimi ni msafi. Right? Kwa hiyo inawezekana na yeye kwenye saikolojia yake ilikuwa inamuumiza kwa kuishi siku 365 na plus yake bila kufunga bao. Bravo sana kwa Kibu Dennis. Bravo sana. Bravo sana.
Mashabiki wa Simba leo walikuwa wanamuimba MVP, MVP Jean Charles Ahoua. Ukitizama na material hayo mpaka sasa ana goli 12, unahisi anafanana na hiyo sifa ya kwenda kwa MVP msimu huu kama akibaki vivi?
Mtu wa kumpa MVP Charles Ahoua ni Stephane Aziz Ki. Mtu wa kumpa Charles Ahoua MVP ni Faisal Salum Feitoto. Why? Kwa sababu last season.